Sasa kawaida ya shekhe wetu wa mkoa huwa hana ahadi za longolongo za maneno maneno, yeye ahadi zake ni za vitendo, sio kama wale wanasema nilikuwa naahidi ili kuwapa nguvu. Yeye akiahidi kweli anatoa.
Ama hakika ahadi ni deni na utaulizwa siku ya Kiyama. Dhima hiyo ameivua Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya pale alipoahidi mifuko 10 ya simenti katika ujenzi wa nyumba ya mwalimu wa Madrasatu Zaharan iliyopo katika msikiti wa Salamu maeneo ya Imalilo katika kata ya Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi al-Bukhari. Akimkaribisha Sheikh wa mkoa, Shekhe wa kata hiyo Sheikh Hamadi Kanyuguta amewaelezea waumini wa msikiti huo kuwa shekhe ni mtu wa ahadi za kweli na zinazokamilika.
Mnakumbuka ndani ya siku 3 zilizopita shekhe wetu wa mkoa alikuja hapa akaweka jiwe la msingi kwa ajili ya jengo letu la nyumba ya mwalimu na akatuzindulia madrasa yetu hii hapo. Lakini pamoja na kufanya hayo, shekhe wetu wa mkoa aliahidi kwamba atachangia mifuko 10 ya simenti. Sasa kawaida ya shekhe wetu wa mkoa huwa hana ahadi za longolongo za maneno maneno, yeye ahadi zake ni za vitendo, sio kama wale wanasema nilikuwa naahidi ili kuwapa nguvu. Yeye akiahidi kweli anatoa. Na kweli ndani ya wiki moja, hata wiki haijaisha, ameamua kuja kutekeleza ahadi yake na simenti mifuko 10 ndio hii hapa, na kaamua kuileta yeye mwenyewe badala ya kuwasumbua tena muifuate kule.
Naye Shekhe wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya amewataka waumini hao kuwa wamoja na mshikamano katika masuala yao ya dini yao.
Alqasdu illa ijtimauna wama alaklu illa shimatul bahaim, kwamba na halikuwa lengo letu isipokuwa ni ule umoja wetu, watu tushikamane tuwe wamoja, na hakukuwa kula isipokuwa ndio dasturi ya wanyama. Kwa hiyo huku kushikamana huku katika jambo kuna nguzo zake na kuna masharti yake. Kwa hiyo haiwezekani watu mkashikamana hali ya kuwa nguzo zenyewe mmeziepuka, watu mkaamua kushikamana tu bila kuwa kuzifahamu nguzo zile za kushikamana na masharti yale ya kushikamana. Lakini mimi nimefurahi sana juu ya harakati zenu hizi mnazozifanya katika msikiti wetu huu na madrasa yetu hii, na mimi ni mwepesi sana wa kuona juhudi kama hizi zinapokuwa zinafanyika, na mimi nikashirikishwa nikaitwa mahala fulani au sehemu fulani, basi hupenda sana kushirikiana nao kuonyesha ule umoja wetu. Kwa hiyo mimi nakuombeni kwanza tushikamane, tuwe kitu kimoja.
Kimoja.
Tukishikamana tukiwa kitu kimoja, tukafanya harakati zetu, basi harakati hizi zitakwisha na tutaanzisha zingine tena.
Pia imamu na katibu wa msikiti huo wamemshukuru shekhe kwa kukamilisha ahadi hiyo.
Mimi nitoe shukurani kwa shekhe wangu wa mkoa kwa kushirikiana pamoja nasi tangu mwanzo tulipomuita katika uzinduzi wa madrasa na uwekaji wa jiwe la msingi katika nyumba ya ustadhi. Ameacha majukumu yake mengi, tunajua ana majukumu makubwa katika mkoa wetu, lakini aliyaacha na akafika tangu ile siku tukashirikiana naye, lakini pia ahadi aliyoiahidi leo ameitekeleza. Kwa hiyo Sheikh, inshallah mimi nitoe shukurani kwa niaba ya waumini wa msikiti wetu.
Asante. Amin.
Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako.
Amin.
Natoa shukurani za dhati kwa Sheikh wetu wa mkoa kwa hichi alichotushika mkono. Hatuna sisi cha kumlipa ila Allah ndiye atakayemkadiria cha kumlipa.
Amina. Amin.
Pia niwaombe mashehe mnaoona huko mtaani, mnaoona juhudi zinaendelea katika mkoa wetu wa Shinyanga, basi jaribuni kumuiga shekhe wetu wa mkoa kwa hichi anachokifanya katika misikiti. Ama kwa hakika misikiti yetu ina changamoto mbalimbali.
Kwa hiyo mashehe mbalimbali, igeni, mtoke majumbani, mtoke maofisini, muende muangalie harakati, misikiti ina changamoto mbalimbali.
Smile Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.